Sawa rais. Andũ othe aya, inyuĩ nĩ mũrenda handshake? Nĩ mũrenda? Ĩ nuthu mũgate? Ĩ karũtutu? Ĩ kamũnyore gakuoha mũgate? Ndĩmomĩrie biũ. Nĩmwaigua Deputy President amesema ati nikipeana kitu nihame. Na unajua nimeoa kutoka Mathira kwao. Sasa na ile miaka niko naye sioni kama nitapata mwingine. Rĩu niĩ kana tiga nuthu mũgate, tiga slice, mũtutu kana kamũnyore karĩa kohaga mũgate, matingĩkuhĩrĩria. Niĩ ndĩ hau ndingĩtĩkĩra. Lakini rais, mimi nakubaliana na hawa wananchi wa Othaya, na sio mimi peke yangu, sisi wote hapa Mlima Kenya na Kenya mzima tumekubaliana kwa yale mjadala tunaenda kuongea na wenzetu. Mambo ya nusu mkate hakuna. Hata yule mzee wetu wa kitendawili jana nimesikia akisema hatutaki nusu mkate. Sasa kama mwenyewe amesema hataki nusu mkate, na tulimwambia condition yetu ni mbili peke yake. Kama hatuongei mambo ya nusu mkate, tutaongea. Kama tunaongea bila vita na bila vitisho, tutaongea. So tumwambie leo, we are ready to engage with you on the basis of mutual respect, not with threats, not with blackmail. You must not blackmail us that if we don't do that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mutapambana na wenye mnapatana nao huko. Au sio? Kahe mũndũ ũkuĩte mwana na mũgongo. Ithe matiraugire megũthiĩ thikũ 3. Mathiĩ mũthenya wa mbere, wa kerĩ marĩ atano, wa gatatũ gũtiarĩ mũndũ bara. Nĩguo. Kwa hivyo tuwaambie mambo ya blackmail waweke kando. La mwisho, we want to tell them, don't tell the Kenyan people that you are not interested in nusu mkate, then you want us to engage behind closed doors. I have spoken to former Vice President Kalonzo Musyoka this morning, and I have told him we have agreed on Wednesday, 11:30 a.m. we shall meet, but we want to meet in a public place like Bomas of Kenya, and we want cameras in that meeting so that you tell us and the people of Kenya want to hear what you are coming to transact in that room. So our conditions are three: no violence, an end to violence, no blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kana tiguo? Wasituambia hawataki nusu mkate, alafu watuambia ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata. Na nikikata kitu no akakara ka mundu. Mwathani amũrathime.